Msipaz Farm ni miongoni mwa mashamba makubwa na ya kisasa hapa nchini Tanzania ambayo yanafanya vizuri kwenye uzalishaji wa mahindi. Na leo hii tupo tunaenda kuangaza mashine na teknolojia tofauti tofauti ambazo hapa Msipaz Farm zinatumika. So usiondoke kama hujasubscribe, naomba subscribe. Hii ni Maco TV. Let's go na tuangalie baadhi ya mashine ambazo ziko hapa Msipaz Farm na za kisasa zaidi. Mtazamaji, mashine nyingine ambayo tunayo hapa inaitwa ni sprayer, brandi ya John Deere. Hii ni mashine ambayo inatumika kupigia dawa shambani. Mashine hii ikifungua hizo nozo zake inaweza kafika sio chini ya mita 100. Kwa unaweza ukafanya kuona mashine hii kwamba ikipita tu ni hekta moja upana, zikiondoka zaidi ya hekta 20 40 zinakuwa sprayed kwa kutumia hii mashine ya John Deere. Na mashine hii ni full automated. Maana yake huko ndani kuna kompyuta ambayo unaweka tu mle ndani inakuwa inafanya na kupulizia dawa kwa wakati, na unaweza ukaseti kwamba itoe dawa kiasi gani kwa spidi au discharge ya kiasi gani. Hii ni full automated. Hizi nozo unazoziona hapa zote hizi zinakuwa regulated kwa kutumia hii mashine. So unaweza ukaimagine how powerful hii mashine ipo, na hapa Msipaz tupo kwa committed kwa ajili ya kurevolutionize kilimo. Hii ni mtazamaji, miongoni mwa mashine ambayo iko hapa na ya kisasa zaidi inaitwa ni rubber truck. Hii ni tractor ambayo ni ya teknolojia ya kisasa zaidi, ni tractor ya John Deere ambayo inaitwa ni rubber truck. Hii ni tractor ambayo ina horsepower 340. Kwa unaweza kuimagine how much powerful it is. Hii ni mashine ambayo inaweza kuvuta kitu chochote kizito ambacho kinahitajika hapa shambani, sio kama trekta zingine za kawaida ambazo unazoziona kwa nyuma. Mtazamaji, hii ni rubber truck, ni tractor brand ya John Deere ambayo ina horsepower 340. Ni mashine ambayo inaweza kuvuta kitu chochote kizito hapa shambani ambacho tunakihitaji kwa ajili ya matumizi. Iwe ni tela, iwe ni horsepower, iwe ni harrow au implement yoyote ambayo tunahitaji hapa shambani, hii mashine very powerful. Hii ni rubber truck yenye horsepower ya 340. Mtazamaji, hapa tupo kwenye trekta ya Case 225. Ni mashine ambayo ina horsepower ya 240. Unaweza kuona how powerful hii tractor ipo, na ni tractor specific kwa ajili ya kufanya harrow. Harrow maana yake kufanya primary tillage shambani, kulima kwa mara ya kwanza, kwa sababu it's so powerful. Horsepower 225. Unaweza kuona hii mashine ya mtazamaji, hii mashine inaitwa ni chaser bin. Ni mashine kwa ajili ya kuwekea mbolea wakati tuko kule shambani ili kusaidia kuweka kwenye mashine ambayo inakuwa inafanya mbolea. Mashine hii inasaidia kufanya nini? Unakuta wakati Tuko kwanza huku nyumbani, hujafika shambani, zeni tunapakia mifuko ya mbolea humu ndani, ili mwisho wa siku tukifika kule shambani iweze kutusaidia tu kupampu kwa kwenye mashine ambayo inapiga mbolea shambani. Hiyo tutaiona huko mbele tunakwenda. So hii chaser bin baada ya kwenda na watu zaidi ya 10 20, kwamba kila mtu atakuwa anafili hiyo mashine wakati tunaweka mbolea, hii chaser bin inatusaidia kufanya hivyo.